Ni kama vile Spana kaolewa na mke wake, yani kaolewa na mwanamke.
Kwa upande wa
Mimi nilichokwambia kwamba mimi ni mtu ambaye nazingatia maadili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikawa sikupendezwa.
Eh. Eh. Okay.
Nikasema ile nikasema labda Mheshimiwa Waziri mamangu Dorothy Gwajima akiona hapa sijui itakuwaje, lakini mimi nikatamani nijue mapokeo
Eh. Eh. Ah, comments zimekuwaje?
ya watu na ile ilimaanisha nini pale.
take care. Sasa ni kwamba kwa upande wa mimi kuvaa shela na mwanamke wangu kuvaa suti, kwanza kabisa ukioanisha, kabla hatujaenda kote huko, ukioanisha verse ambayo nimeimba mimi, kuna lyrics ambazo zinasema wanadamu wakitaka kunihukumu naomba simama kunitetea, maana sio mwilini tu mpaka moyoni unanijua.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kuna nadhani mkishasikia skendo nyingi sana, kuna wana ambao wanazushiwa, wengine wana familia kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kumradhi, almaarufu kama ushoga. Ni kitu ambacho ukishazushiwa wewe mwanaume ni ngumu sana kusema utoke mbele kuanza kuiaminisha jamii yako kwamba mimi bwana, hicho kinaongeleka ni uzushi, sio kweli na nini. Yaani mara nyingi sana inakuwa ni ngumu wewe kutoka kufanya hivyo, lakini mtu pekee ambaye anaweza akasimama na akakupigania hiyo vita na ukaishinda ni mtu ambaye anakujua zaidi. Anaweza akawa ni mke wako au mpenzi wako, ndio mtu pekee ambaye anaweza akatoka kwenye jamii yako na akasema iko hivi, iko hivi, iko hivi, na hiyo vita ukawa umeishinda kirahisi sana bila kutumia nguvu, bila kuendelea kukuza mambo. Kwa hiyo kwa upande huo imekaa hivyo kwa sababu vitu kama hivyo vinatokea sana, watu kuzushiwa, kusemwa hivyo, lakini kama mwanaume inakuwa ni ngumu kutoka kuanza kusema hivyo. Kikubwa utakaa kimya, na ukikaa kimya itaendelea yaani unajua kuna kitu unakuwa unatamani useme lakini ndo inashindikana. Lakini kwa engo ya mwanamke sasa kuvaa suti ina portrait image ambayo unajua kwenye maisha yetu halisia ni kwamba kuna wanawake ambao wana wadhifa mkubwa, wana vipato vikubwa kuliko wanaume.
Mm. Yeah.
Na kwenye jamii yetu inajulikana kabisa kwamba mwanaume ni sehemu ambayo mwanaume sehemu yake ni kuprovide katika familia, kumhudumia mpenzi wake na kufanya vitu vingi sana ambavyo vinamuhusisha yeye na kuhudumia familia pamoja na mwanamke wake.
Kichwa cha familia yani in short. Mm.
Lakini unapokutana na unajua kuna wanawake wamebarikiwa, wamepambana, wamefanikiwa zaidi na wana nyadhifa kubwa sana kuliko hata wapenzi wao. Hiyo iko wazi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo huyu mwanamke amechukua nafasi ambayo ni ya mwanaume, ana provide, lakini bado hiyo respect ya kusema kwamba huyu ni mwanaume wangu na bado ana show up na nini. Unakuta kwa mapenzi sasa, mwanaume labda yuko zake kiomboi katulia, mwanamke wake akiwa anawaza kwamba nikifika nyumbani tena nianze kufanya kazi, nianze kumpikia mume wangu. Kwa mapenzi unakuta mwanaume wake kampikia, akafanya vitu ambavyo ilipaswa akirudi pia avifanye.
Yeah.
Kwa mapenzi tu hiyo inasimama hivyo. Pia kuna wanawake ambao wamepambana na wana